Dunia Duara.
Ukiwa kwenye usafiri wako binafsi, daradara nikimaanisha usafiri wa umma kwenye biashara zako, au umeketi na runinga yako hapo nyumbani ulipo, kwa namna kipekee kabisa na kukaribisha katika Dunia Duara ya Mlimani TV kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tukiangazia kwa pamoja yale yaliyojiri kutoka ndani na nje ya Tanzania katika uga wa kisiasa, habari za biashara, uchumi, lakini pia bila kusahau burudani na michezo. Ungana nami kwa takribani nusu saa, mwenyeji wako Hija Shamte, ambapo kwa namna ya kipekee kabisa tukianza na habari za kitaifa, tunajuzwa kuwa mwanasheria wa familia ya marehemu Dr. Reginald Mengi, Michael Ngalo, ametoa ratiba ya mapokezi ya mwili wa marehemu Mengi unaotarajiwa kupokelewa mapema Jumatatu wiki ijayo.
Kama mnavyoona, maandalizi yanaendelea hapa nyumbani, waombolezaji wanahudhuria na tunaomba waendelee kuhudhuria ili kumenzi mzee wetu Dr. Reginald Mengi. Mwili wa marehemu Dr. Reginald Mengi utawasili Jumatatu saa 8:30 kwa ndege ya Emirates. Baada ya kuwasili, mwili utapelekwa pale Lugalo na kupelekwa Karimjee kwa ajili ya kuaga. Baada ya kuaga Karimjee, mwili utarudishwa hapa nyumbani kwa ajili ya maombi na sala. Na Jumatano asubuhi tarehe 7 mwili utachukuliwa kwenda airport asubuhi sana kwa ajili ya kusafirisha kwenda Moshi. Mwili ukifika Kia, msafara na mwili utapelekwa nyumbani kwa marehemu Machame na utakuwa nyumbani hadi Alhamisi asubuhi ambayo ndio siku ya mazishi. Ibada ya mazishi itafanyika katika kanisa la Kisereni KKT, na baada ya mazishi mwili utarudishwa nyumbani kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa rasmi kwamba ratiba ya mazishi na maandalizi yote ndivyo tunavyotegemea. Mwili utafika Jumatatu moja kwa moja Lugalo, alafu Jumanne hapa Dar es Salaam ndio kuaga.
Na tukiwa bado tumesalia katika msiba wa Dr. Reginald Mengi, katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania Queen Mwashinga Mlozi ametoa salamu za pole kwa familia ya marehemu Dr. Reginald Mengi na Watanzania wote kwa ujumla, na kueleza kuwa pengo la Mengi halitazibika.
Ninaomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya uongozi wa jumuiya, lakini pia kwa niaba ya wanawake wa Tanzania. Tumepokea kwa masikitiko makubwa msiba huu ambao ndugu yetu, kiongozi mwenzetu, baba yetu ambaye amekuwa na sifa kubwa katika jamii ametutoka. Ninaomba nitoe pole sana kwanza kwa familia ya marehemu, lakini pili ninaomba nitoe pole kwa ndugu, jamaa, marafiki pamoja na majirani, bila kuwasahau wafanyabiashara wenzake, lakini kubwa zaidi ni wanahabari wote. Na kama mnavyojua kwamba Dr. Reginald Mengi amekuwa ni mwanzilishi wa chombo cha habari katika nchi hii, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye ameshiriki kikamilifu katika masuala mazima ya kiuchumi katika nchi yetu na ameweka historia kubwa, lakini pia amekuwa anashirikiana vizuri na jamii. Amefanya mambo makubwa katika wananchi mbalimbali, hususani watu wenye ulemavu. Alikuwa mstari wa mbele katika kuwasaidia kwa hali na mali. Kwa hiyo niwaombe Watanzania na wafanyabiashara wengine popote walipo tuweze kumwenzi kwa kukumbuka yale mema aliyoyafanya kwenye habari, kwenye jamii, kwenye masuala ya kiuchumi, kwa maana kwamba sasa hapa Lazima wale wafanyabiashara wakubwa ambao walikuwa ni marafiki, ambao walikuwa wameshirikiana katika masuala mbalimbali ya kiuchumi katika nchi yetu, tujaribu kuenzi, kwa maana kwamba hebu tuonyeshe yale mema aliyowafanyia watu katika nyanja zote kama nilivyosema.
Naam, Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Poleni nyote ndugu jamaa, lakini pia familia ya Dr. Reginald Mengi. Na taarifa hiyo inatupeleka moja kwa moja kwa Waislamu ambao tunaelezwa kuwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Abubakari Zuberi Mbwana atoa neno kwa Waislamu wote nchini kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Nachukua fursa hii kama Mufti wa Tanzania na Shekhe Mkuu kuwaomba Waislamu wote kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa furaha na kwa maandalizi yaliyokamilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, man fariha bidukhuli Ramadhan wajabat lahu aljanna, mwenye kufurahi kwa kuingia mwezi wa Ramadhani basi mtu huyo imemwajibikia yeye pepo. Pia Waislamu wawe macho sana kuutazama mwezi mwandamo itakapofika Shaabani 29, na Mtume sallam kama alivyotuambia, sumu liruyate wa aftiru liruyate, maana fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Kwa hiyo Waislamu wote nchini wawe macho kuangalia mwezi utakapofika mwezi 29 kwa ajili ya kupata taarifa zilizokuwa sahihi za kuandama kwa mwezi. Atakayeuona mwezi apeleke taarifa katika kamati yetu ya mwezi kupitia namba zao za simu, na kamati yetu ya mwezi ni mimi mwenyewe Mufti wa Tanzania, lakini pia Sheikh Alhadi Musa Salum ambaye yeye ni katibu wa kamati ya mwezi, na Sheikh Abdallah Yusuf Mnyasi Chief Kadhi wa Tanzania, na Sheikh Musa Hemed ambaye ni katibu wa Mufti, na Sheikh Hamid Jongo ambaye kwamba yeye ni mjumbe wa Baraza la Ulama, na Sheikh Ali Muhidini Mkoyogore ambaye ni naibu chief kadhi na mjumbe wa Baraza la Ulama. Kwa hiyo atakayeuona mwezi popote nchini alete haraka taarifa kupitia kamati hiyo ya mwezi na namba zao.
Naam, mbali na wito huo wa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kutoka kwake Abubakari Mbwana Zuberi, lakini pia wanamama katika kona mbalimbali kwenye biashara zao, na hapa nawazungumzia kina mamalishe. Wao wameeleza namna ambavyo wamejiandaa kupokea mwezi mtukufu huu wa Ramadhani.
Katika pitapita za hapa na pale, Mlimani TV ilifanikiwa kutembelea mabanda ya mamalishe ili kuweza kuona hali ipoje katika maandalizi ya mwezi mtukufu unaotarajiwa kuanza hivi karibuni. Tulifanikiwa kukutana na mmoja kati ya mamalishe hao, Juliet Mchaki, pamoja na wafanyakazi wake wakieleza jinsi walivyojiandaa. Kama unavyojua, ndugu wenzetu ambao wa Kiislamu wanaelekea katika mwezi wa Ramadhani, na mwezi wa Ramadhani unakuwa na mabadiliko mengi sana, unakuwa na mabadiliko mengi hasa katika masuala ya kibiashara, hasa kwa mama ntilie. Tunaona wanafanya biashara mchana, lakini ikishafikia kipindi cha mwezi wa Ramadhani wanakuwa wanafanya biashara jioni. Kwa hiyo labda leo tutatembea kwa mama ntilie baadhi ambao wataelezea ni changamoto gani wanazipata kipindi cha biashara wanapokuwa wanafanya jioni, na tofauti ni nini wanapofanya mchana na jioni. Basi nisiongee sana, nisimalize maelezo mengi. Mimi nafikiri moja kwa moja tuende kwa mama ntilie baadhi ili watueleze hizo changamoto.
Changamoto zipo kwa sababu tayari tulishazoea kulisha asubuhi, mchana na jioni. Lakini tunamshukuru Mungu pia kwa sababu tunajua jioni Mungu atatujalia zaidi, kwa sababu watu watakaofuturu watakuwa pia ni wengi.
Lakini kwa uzoefu wako mnapofanya miaka yote, ukifanya biashara mchana na ukija kufanya jioni, kimapato inakuwa mapato yanakuwa ni sawa vile vile au kunakuwa na utofauti gani?
Hapana, yanapungua sana, yanapungua sana, yanapungua sana.
Inapungua sana. Lakini wewe umejiandaje sasa kwa mapato kupungua, na ni umeshajiandaje kwamba mwezi ndo unaanza, siku sio nyingi, kama siku mbili tatu hapa mwezi unaweza kuanza. Wewe umejiandaje kwa hilo?
Basi tumejiandaa tu kwa ajili ya futari. Itakavyoanza tu itabidi tujiandae kwa ajili ya futari tu kwa asubuhi, labda tushughulike na mambo mengine kuanzia mchana, basi tuanze kuandaa futari kwa ajili ya
Na vipi kuhusu bidhaa ambazo mnakuwa mnapika futari? Kwa sababu chakula unachopika saa hizi na kinachopikwa jioni mara nyingi ni tofauti. Unakuta jioni wanapika miogo, wanapika viazi. Umeshafanya uchunguzi vipi upatikanaji wake na bei zikoje? Umeshafanya uchunguzi?
Kwa bei siwezi kuzungumza sasa hivi, maanake wale ikianza bei, yani wakianza kufunga ndo bei zinaanza kujulikana pale. Lakini sasa hivi ni bei tu za kawaida, isipokuwa sijajua itakapoanza rasmi itakuwaje. Mpaka ikifikia ndo tuende sokoni tuangalie sasa mauzo yake yanakuwaje.
Wafanyabiashara siku zote huwa ni wabunifu. Wanapofanya biashara ni lazima waangalie upepo wa biashara unapovuma. Messi Nkomola, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na taarifa hiyo juu ya mapokezi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unatupeleka moja kwa moja katika kuangazia habari za haki za kibinadamu, ambapo tunaelezwa kuwa kituo cha utetezi wa haki za binadamu LHRC wametoa utambulisho wa mfumo mpya wa kidigitali wa ukusanyaji wa taarifa zote zinazokiuka haki za binadamu.
Matukio mbalimbali ya hatari na unyanyasaji wa haki za binadamu yamekuwa yakitokea mara kwa mara sehemu mbalimbali na wakati mwingine kutokujulikana kabisa kutokana na ukosefu wa urahisi wa wananchi kuweza kutoa taarifa hizo. Katika mkutano huo maalum na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa kituo cha utetezi wa haki za binadamu LHRC Wakili Anna Henga ametambulisha rasmi mfumo huo wa kidijitali wa ukusanyaji wa taarifa mbalimbali za hatari na zinazokiuka haki za binadamu katika jamii ili kuweza kusaidia jamii kwa upatikanaji wa taarifa hizo kwa urahisi na kwa wakati pia.
Tumetengeneza huu mfumo wa kidijitali ambao utakusanya matukio mbalimbali ya mtu ambaye anatoa taarifa za kukiukiwa haki zake. Kwa hiyo hii itatumika na wananchi wa kawaida wote wa Tanzania ambao watakuwa na simu ya mkononi ya aina yoyote ile, iwe ya tochi, iwe smartphone, iwe yoyote ile, lakini kompyuta kwenye mtandao, na vile vile itatumika na waangalizi au watetezi wa haki za binadamu walioko mikoani na wasaidizi wa kisheria walioko mikoani, wanahabari nyinyi pia, kwa sababu pia nyinyi ni wadau wangu wakubwa sana, wadau wa kituo wakubwa. Kwa hiyo napataga pia kiacha kuulizwa story pia wanahabari wengi wao wananipigia simu kwamba tumeona tukio hili na hili, mnawasaidiaje hawa watu? Kwa hiyo badala ya simu ambayo inaweza ikachelewa labda tusipokee, tuko kwenye mikutano, lakini inaingia moja kwa moja kwenye simu yetu na inafanywa kazi hapo hapo.
Lakini pia ametoa namba maalum ya mawasiliano pamoja na ufafanuzi jinsi ya mfumo huo utakavyotumika kufanya kazi.
Lakini kwa kutumia SMS za kawaida kama nilivyosema, hata ukiwa na tochi yako unatuma message unaweza kupata haki yako. Sasa namba yetu ni ifuatayo ya huo mfumo 0699 69 54 86. Tarudia 0699 69 5486. Kwa hiyo ukituma, ataelekeza mtaalamu wangu hapa, utaona itakavyokuwa inaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo ni wazi kuwa mfumo huu utaweza kutumiwa na watu wa aina zote kama nilivyosema. Taarifa ambazo zitakusanywa zitafanywa kazi na wafanyakazi wa kituo kwa kufanya ufuatiliaji kwa taasisi husika ya serikali kama Jeshi la Polisi, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, mahakama, wizara mbalimbali na taasisi nyingine ambazo ufuatiliaji utahitajika.
Haki ni wajibu wa kila mtu, hivyo basi ni vema kuitumia nafasi hii kwa kutetea haki zako na kutetea haki ya kila anayekuzunguka. Messi Nkomola, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatupeleka moja kwa moja katika mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za burudani na michezo. Nikusihi usiondoke katika runinga yako. Nikiwa nina sura ya bashasha na tabasamu la aina yake na kualika rasmi katika uga wa burudani na michezo, ambapo tunajuzwa kuwa kuelekea uchaguzi wa klabu ya Yanga siku ya Jumapili Mei 5 mwaka huu, mgombea katika nafasi ya makamu mwenyekiti Janet Zebedayo Mbene, ambaye pia ni mbunge wa Ileje mkoani Songwe, ajinadi mbele ya wanachama wa klabu hiyo.
Nimejipima nikaona kabisa ninao uwezo wa kusaidiana na mwenyekiti na timu Nzima itakayochaguliwa kuleta mabadiliko yanayohitajika Yanga. Kama mnavyofahamu, kumekuwa na changamoto kubwa sana Yanga. Kumekuwa na tuseme ombwe la uongozi, na hicho ndio kimekuwa kitu kikubwa ambacho kimeisababisha Yanga kupata matatizo mengi sana katika timu hii. Sasa mimi naona kabisa wapi tunaweza tukafanya kurekebisha hali hiyo, na ndio maana nimechukua fomu ya kugombea makamu mwenyekiti. Lakini vile vile natambua jukumu la makamu mwenyekiti ni kubwa sana, ni la kumsaidia mwenyekiti, lakini kwa kiasi kikubwa naweza nikasema ni mhusika mkubwa katika kutekeleza yale ambayo yanakuwa yamepitishwa. Uwezo huo mimi naona nao, kwa sababu kama kiongozi wa muda mrefu nimeweza kufanya kazi katika ngazi nyingi za juu serikalini na kwenye taasisi zisizokuwa za kiserikali. Kwa hiyo swala la kuongoza na kwa maslahi ya wanaoongozwa nalifahamu, nalitambua na nimelifanya. Lakini zaidi ya hapo natambua kuna maeneo ambayo tunatakiwa sasa hivi kama wanayanga kuyafanyia kazi ili timu yetu sasa irudi pale ambako inapaswa kuwa. Kwa hiyo kama nikipata ridhaa ya wanachama nikachaguliwa kuwa makamu mwenyekiti, kwanza kabisa nategemea kushawishi viongozi wenzangu tuipitie katiba, japo kuangalia kama kuna maeneo ambayo hayaendani na swala la mpira wa kisasa, tuyarekebishe ili sasa tuweze kuwa na timu ambayo inaendana na nyakati zilizopo.
Je, uchaguzi huu katika klabu hii kongwe kabisa katika taifa hili la Tanzania unaotarajiwa kufanyika Mei 5 mwaka huu utakuwa suluhu juu ya changamoto ambazo zinazoikabili klabu hii kwa sasa? Kwangu mimi sina la ziada. Ulikuwa nami mwenyeji na dereva wako katika Dunia Duara siku ya leo, Hije Shamte Abdalla, ambapo nyuma yangu nilikuwa na cameraman Elia Iyunga, bila kuwasahau wasaidizi wake Agrey Kasanga na Given Timothy. Mimi sina la ziada, nikusihi endelea kufuatilia vipindi vyetu pendwa kabisa kutoka Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Bye bye, kwa heri kwa sasa.